بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1447, baada ya kumalizia kuzungumzia ayatu siyam zilizotajwa katika suratul Baqara na tukasoma fawaid alizozitaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Al-Ilmam, biidhnillahi ta'ala, kuanzia kikao cha leo darsa ya baada al-asri tutaanza kusoma risala min Maalim at-Tauhid لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Kaita hii risala min Maalim at-Tauhid, na nimekusudia kuchagua hii risala kwa wengi ambao ndio mara ya kwanza kusoma tauhid, basi miongoni mwa risala ambazo ni sahali iwe ni kama funguo yako wewe Muislamu kuisoma tauhid, basi ni hii risala. Ameita mwandishi min Maalimi at-Tauhid. Maalim jam'u ma'lam. Maalim ni kwa wingi, moja huitwa ma'lam wa huwa shay'ul bariz, kitu ambacho kiko wazi chaonekana. Kwa mfano, ukiingia katika mji fulani, kuna sehemu ambazo zajulikana ndio zinazoonekana zaidi katika sehemu kama ile. Kwa mfano Mombasa kuna mahali kuitwa Mapembeni, maarufu, sio? Sasa mfano kama hivyo, maalim, vitu ambavyo vyaonekana katika sehemu. Sasa kadhalika tauhid ina maalim, bimaana hapa atataja katika yale miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu kwa Muislamu kuyafahamu katika jambo la tauhid. Kwa moja kwa moja tutaingia katika utangulizi wa Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala, na katika huu utangulizi tutaeleza kadhalika umuhimu wa jambo la tauhid katika dini ya Uislamu na katika maisha ya Muislamu. Qala Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal 'aqibatu lil muttaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فإن التوحيد هو أول الدين وآخره وباطنه وظاهره. أسمى شيخي حقيقة توحيد kumpokesha Allah katika ibada ndiyo mwanzo wa dini na mwisho wake, bimaana dini yote ni tauhid. Kadhalika ndiyo dhahiri ya dini na ndani yake. Maneno haya kusudia kuwa dini yote ya Uislamu ni tauhid. Kwa ikiwa Muislamu atajua neno tauhid huelewi ni kitu gani, maana yake huuelewi Uislamu ni nini. Tukiwa wazi, maana yake we hujui Uislamu ni kitu gani kabisa.
Sababu huwezi kuwa Muislamu ikiwa huna tauhid. Ndio hapa akasema wa huwa awwalu da'wati ar-rusul wa akhiruha, ndio mwanzo wa da'wa ya mitume wote na mwisho. Da'wa ya mitume wa Allah kuanzia mwanzo, kitu cha kwanza kabisa wanachowasikilizisha umma wao waliotumilizwa kwao, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu, kuwaelekeza watu wao katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wasimshirikishe na chochote. Na ndiyo maana ya la ilaha illa Allah. Sema tauhid ndiyo maana ya la ilaha illa Allah, kuwa hakuna anayestahili kupelekewa ibada isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hatuchinji isipokuwa kwa ajili ya Allah, hatusali isipokuwa kwa ajili ya Allah, hatuweki nadhiri isipokuwa kwa ajili ya Allah, hatumtegemei yoyote isipokuwa Allah peke yake subhanahu wa ta'ala, hatumtaki msaada yoyote katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa kwake yeye peke yake. Na nyinginezo katika ibada hapelekewi yoyote katika viumbe, anayepelekewa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndio tauhidi. Kwa mitume wa Allah, kitu cha kwanza kabisa walichokuwa wakiwalingania watu wao, ya qaumi ibudu llaha ma lakum ilahin ghairu, ma lakum min ilahin ghairu. Na kabla ya kuondoka duniani, am kuntum shuhada idh hadara yaqub almaut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'dihi. Mpaka waondoka duniani mitume bado walingania na kuhusia katika tauhid. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuondoka duniani, katika kuchunga mipaka ya tauhid alikuwa akisema la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid. Akatukataza kutokamana na kufanya makaburi kuwa misikiti, sehemu ya kufanya ibada. Na ibada hapa yaingia ndani yake ya aina yoyote. Tuseme kwa mfano kuswali ni ibada. Kwa mfano mtu akasema kaburi fulani lile, basi pale mimi nikiomba dua yangu pale yakubaliwa. Kwa hiyo ukaona wakusanyika katika kaburi fulani pale, wewe waingia kwenye hii laana, wewe mal'uni. Mtume sana anasema la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid. Wewe sio special, yani kuwa wamelaaniwa Mayahudi na Manasara, wewe hutolaaniwa. Wewe pia waingia kwenye laana ukifanya kile kile kitendo walichokifanya Mayahudi na Manasara. Kwa hakuna mtu kuwa kwa sababu wewe ni fulani basi wewe ukifanya kitendo kile kile alicholaaniwa nacho Myahudi na Mnasara wewe utaachiwa. Wewe pia utaingia. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akayasema maneno ili sisi tusiwe kama wao tukalaaniwa. Kwa mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam aondoka duniani achunga mipaka ya tauhid. Wa huwa maana qawli la ilaha illa Allah, na tauhid ndiyo maana ya mtu kusema la ilaha illa Allah, ay la ma'buda bihaqqin illa Allah, hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah viabudiwa kwa batil. Qala liajlihi khuliqat alkhaliqatu wa ursilat ar-rusul wa unzilat al-kutub وبه افترق الناس إلى مؤمنين وكفار وسعداء أهل الجنة وأشقياء أهل النار. Katika umuhimu wa tauhid, kwa sababu yake Allah amewaumba viumbe wake. So viumbe wameumbwa kwa ajili ya mambo mawili, vitu viwili muhimu sana, na malengo haya Allah akayataja katika kitabu chake. Ukisoma katika Suratu Talaq aya ya mwisho kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala ajieleza kuwa yeye ndiye aliyeumba mbingu saba, khalaqa sab'a samawat, na ardhi kadhalika saba, wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna. Limadha? Yarhamkallah, lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir Wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna. Allah ndiye aliyeumba mbingu saba na ardhi mfano wake saba pia. Amri yake hushuka baina mbingu, yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu. Idhan khalaqa lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kwa ametuumba sisi tumtambue nani Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikiwa mtu ameishi maisha yake hajamsoma nani Allah kwa majina yake na sifa zake, akatambua utukufu na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusoma majina na sifa za Allah, akaelewa maana yake, basi huyu amekosa yale malengo ambayo kwa ajili yake Allah ameumba. Idhan khalaqa lita'lamu. Na sababu nyingine katika sura Adh-Dhariyat Allah sema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hakuumba Allah majini na watu. Na hapa katika hii tafsiri wengine sema Allah ameumba majini na wanadamu. Ameumba majini na watu kwa sababu Adam pia ni mtu, lakini si mwanadamu. Sisi ndio wanadamu, Adam ndio baba yake hawa watu waliokuja baadaye. Adam ndio mtu wa kwanza aliyeumbwa, sio? Ama Adam mwanadamu, yeye ndiye Adam. Sasa kizazi chake ndio huitwa wanadamu. Kwa husemi Allah ameumba majini na wanadamu, Allah ameumba majini na watu ili aingie ndani yake pia nani? Adam alayhi salatu wassalam. Sisi ndio wanadamu, yani watoto wa Adam. Ama Adam ndio mtu wa kwanza aliyeumbwa. Kwa Allah hakuwaumba majini na watu illa liya'budun, isipokuwa wanipwekeshe mimi katika ibada, kama tutakavyoona hapa mbele. Kwa hiyo kwa sababu ya tauhid ndiyo mimi na wewe tuko hapa duniani. Ikiwa huna tauhid, maana yake umekosa malengo ambayo kwa ajili yake Allah amekuleta hapa duniani, wala hujui malengo yako ni nini kuletwa duniani. Sasa wewe waweza kuishi hapa, ukipatwa na shida eti uenda kwenye kaburi la mtu kama wewe alikuwa na mikono miwili na miguu miwili, uenda kumpelekea shida zako, wamwambia kutatulie, mimi mgonjwa, naomba nitibu. Na yeye mwenyewe kafa na sukari. Yule pale uenda kumwomba kafa na pressure. Alikufa Mombasa Hospital akiwa atibiwa, pengine kapatwa na maradhi, kakatwa mguu, hata kule alikozikwa hana mguu. Wewe enda kumwomba bana, wewe hujui kwa nini Allah amekuumba. Ikiwa utakwenda kuomba maiti, wallahi hujui kwa nini Allah amekuumba, hujui malengo kuletwa hapa duniani. Wewe umo tu, ukiulizwa wafanya nini, hujui wewe kwa nini unaumbwa. Yani mimi niwe na matatizo na Mola wangu ambaye ameniambia katika kitabu chake ud'uni astajib lakum, kisha niende kwa binadamu bwana nikampelekee shida zangu, nimwambie mimi nina maradhi niponye, ama nifanyie hiki na kile. Wallahu almusta'an. Na wengi katika watu wameingia katika mtego kama huu. Sasa zungumza sasa washirikina katika kufaru, kamwona mtu binadamu bana na akili yake Allah amemuumba, enda kumsujudia ng'ombe. Ng'ombe bwana, wewe leo mtu akakwambia ng'ombe wewe, wakasirika. Kuna watu kumbe akiambia ng'ombe wewe, naambiwa Mungu wewe kwao, yani anaona ampewa sifa aabudu ng'ombe. Kuna wengine wafikia mpaka katika kujidharau kabisa, aabudu panya. Ni mwajua kama kuna maabadi kule India ya panya. Panya bwana, wewe ukimwona umchukulia kiatu, kuna mwingine akimwona msujudia, aabudu panya. Wengine waabudu kima, mwita tumbiri. Tumbiri bwana, si waabudu hawa jamaa, utengeza mpaka sanamu la tumbiri, akaabudu tumbiri bwana. Tumbiri yule yule ambaye leo wewe hapa alhamdulillah Allah amekupa neema ya Uislamu, mtu akakuita nyani wewe, tumbiri wewe, wakasirika sababu unaona umedharauliwa.
Kuna watu yule nyani yule kwa zile akili zao kuzifunika mpaka wamekwenda kumwabudu kima haabudiwa bana. Alhamdulillah ala ni'mati alislam. Sisi tuna neema sana, alhamdulillah. Na hii neema ni wajibu kwetu sisi kuichunga kwa kuisoma tauhid na kuifuata. Ama sivyo utajiona yuko katika Uislamu, utaki kuisoma tauhid, ukaingia katika shirki bila ya kujijua. Kwani wangapi wafanya? Wa ursilat ar-rusul, kwa sababu ya tauhid Allah ametumiliza mitume. Nuh alayhi salatu wassalam ndiye mtume wa kwanza aliyetumilizwa kwa watu kuwalingania katika tauhid. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema kabla ya Nuh karne 10 kutoka kwa Adam alayhi salam, kulluhum ala tauhid, karne 10 watu katika tauhid, hakutumilizwa mtume yote pale. Na sote tufahamu kuwa binadamu ni wakosi, hufanya madhambi. Kwani hatusomi watlu alaihim nabaa bani adama bilhaqi, mwisho mmoja kamuua mwenzake, fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu. Katika watoto wa Adam tu aliwazaa yeye, mmoja kamuua mwenzake. Yule aliyemuua mwenzake amefanya dhambi katika madhambi makubwa, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa asema hakuna yeyote anayeuliwa dhulman leo katika ulimwengu isipokuwa yule kijana wa Adam wa kwanza aandikiwa na yeye pia dhambi, liannahu awwalu man sanna alqatl, kwa sababu yeye ndiye mtu wa kwanza aliyeonyesha watu njia ya kuua. Kwa leo akauliwa yote ulimwenguni, na sasa hivi tuzungumza watu wauawa kwa dhulma. Kila anayeuliwa kwa dhulma na yule andikiwa dhambi. Waonaje dhambi hiyo? Kubwa sana. Dhambi ya kuua ni dhambi kubwa, na hatuna shaka sisi kuwa kulikuwa na madhambi mengine yatokea, kwa sababu binadamu wakosea, lakini hakukutumilizwa mtume kwenda kulingania watu katika kuacha kuua mfano, pamoja na kuwa ni dhambi kubwa, amalingania watu katika kuacha dhulma mfano, lakini ilivyotokea shirki tu Allah akamtumiliza Nuh alayhi salatu wasallam. Hii dhambi hii imepita yote, kubwa sana. Akamtumiliza Nuh alayhi salatu wassalam. Ilipotokea shirki Allah akamtumiliza Nuh alayhi salatu wassalam. Wallahi, katika miongoni mwa mitume ambao mlinganizi akisoma sera yake atapata ibra, wako wengi. Nuh alayhi salatu wassalam miaka 950, alfa sanatin illa 50 ama. Ye hana lingine, ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Alingania katika tauhid miaka 950. Alafu wajua wakati gani? Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Si ushapiga hesabu hizo? Usiku na mchana, miaka 950 alingania katika tauhid. Haya maneno katika Quran, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, usiku na mchana mimi nawalingania miaka 950. Leo tukazungumza tauhidi hivi kidogo, sababu kuna watu ya wagusagusa washirikina humu, kila siku tauhid tauhid. Twaishi miaka 50 twafa, hata si mingi sisi twaishi 950. Nuh alingania katika tauhid alayhi salatu wassalam, tena laylan wa nahara, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Sasa kama wewe wajiona walingania katika tauhid, soma hii aya kisha uzingatie makini. Na kuna watu aona yeye afanya da'wa, wewe afanya da'wa wewe, hebu angalia hii aya, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, usiku na mchana na walingana miaka 950. Leo waweza kumwona kijana ansoma alhamdulillah tauhid yafahamu, akiweka darasa moja mbili msikitini pale, akiambiwa basi kuna jamaa pia alikuwa waomba darasa pale, mimi nachoka. Wewe wachoka nini wewe? Wachoka nini wewe? Chukua mfano wa Nuh alayhi salatu wassalam, alfa sanatin illa 50 ama yad'u an-nas ila at-tauhid. Kwa mitume wakatumilizwa, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Hiyo ndio shughuli ya mitume, Wote mwanzo mpaka mwisho walingania watu katika kumwabudu Allah na wajiepushe na ushirikina. Daima ndio da'wa yao. Tena wa unzilatil kutub yunazzilu almalaikata birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadi an andhiru annahu la ilaha illa ana. Kwa mitume wote wateremshiwa wahi kutoka kwa Allah, waelekezwa katika kuwalingania watu na kuwaonya, walinganie katika tauhid. Mitume wote, vitabu vyote vimeteremshwa kwa ajili ya tauhid. Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir alla ta'budu illa Allah. Qur'an yenyewe imeteremshwa kwa ajili ya tauhid, asiabudiwe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wabihi iftaraqa an-nasu ila mu'minina wa kuffar, na kwa hii tauhidi ndio kukawa watu wametofautiana wakafarikiana, hawa wakaitwa waumini, hawa wakaitwa makafiri. Wasuada ahli aljanna wa ashqiya ahli an-nar, na wakagawanyika watu akhira, hawa fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, fariqun fil jannati ahli at-tauhid wa fariqun fis sa'ir ahli ash-shirk wal kufr, kapelekwa motoni kwa ajili ya tauhid. Wa huwa awwal wajibin ala al-mukallaf, ndio wajibu wa kwanza kabisa kwa mukallaf yote ni tauhid. Kinyume na ahlul kalam kwamba awwal wajibin ashak, ni jitu hivi ijifanye na akili zao ndogo sana, eti wajibu wako kwanza mwanzo uwe na shaka na Mola wako yuko ama yuko, alafu ndio uanze kutafuta sasa. Si utakuwa mpumbavu, yaani unaenda kutafuta shida kisha ndio zitatue. Ahlul kalam. Na hii ni mwanza kucheka, ndio itikadi wanaoitakidi Ashaira, miji khurafi mingi, kama imesoma tauhidi yao mzayyaf, ndio hiyo tauhidi yao wanaosoma. Kwa kitu cha kwanza mtu alikuwa na shaka, kisha ndio mengine atafuata. La, kitu cha kwanza kabisa ambacho hata mtume wa Allah alayhi salatu wasalam alipomtuma Muadh ibn Jabal kwenda Yaman, alimwambia kitu cha kwanza walinganie katika tauhid, kumpwekesha Allah katika ibada. Na wewe angalia kwa mfano, mtu ameikataa tauhid, taibu utamlingania katika swala, katika kufunga, zina maana gani ibada zake ikiwa hana tauhid? Hakuna faida yote. Kwa kitu cha kwanza kabisa ni tauhid, ndio msingi wa kukubaliwa amali zote zilizobakia. Qala wa huwa awwal wajibin ala almukallaf wa huwa haqiqatu din alislam alladhi la yaqbalu Allahu min ahadin dinan siwa. Kwa uhakika wa dini ya Uislamu ni tauhid, dini ambayo Allah hakubali nyingine yoyote. Asikwambie mtu, kuna siku hizi ya jamaa wajifanya wao ni watu wakati na kati, wadanganya wa manasara, akamwambia sote tuelekea huko huko, njia ni hii. Unajua watu watafautiana katika njia, lakini sote tuelekea huko huko. Na nakwambia hebu nikuulize wewe, nda Magongo upanda matatu ya feri, kisha mwambie mwenzako wewe nenda kutafika huko huko pamoja. Wewe sio unataka kumtosa mwenzako baharini, huyu enda zake feri, wewe enda Magongo. Wewe panda matatu ita Magongo Magongo, waingia mwenzako feri feri, wewe nenda kule, tutakutana huko. Wamdanganya wewe. Sasa hili ni jambo la kawaida tu, ndio hivyo mfano wake. Wamwambia mtu wewe Nasara, bakia huko huko, wewe tutakutana huko mbele. Hakuna mahali tukutana. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ukafuata dini isiyokuwa ya Uislamu haikubaliwi mbele ya Allah. Na dini ya Uislamu ndio hiyo tauhid. Tauhid. Fa amruhu adhimun lilghaya. Sheikh asema tauhid jambo lake ni muhimu sana, limefika upeo muhimu. Yani lau kama watu wangelielewa uzito wa jambo la tauhid, ingelikuwa 99% ya juhudi zao katika dawa wameiwekea katika tauhid, 1% ndio wekea vitu vingine kwa ule umuhimu wake. Laiti ingelikuwa watu wafahamu. Alafu wamkuta mlinganizi pengine alingania mwaka mzima, hata basi risala moja ya tauhid usomeshi bwana.
Basi toa khutba ya Ijumaa wazungumzie watu kuhusu tauhid na hatari ya shirki pia. Hiyo jamani, hatusemi. Kuna watu wamekaa, basi leo tu analyze matokeo ya shule, watu wamefeli. Nyi mmefeli kwenye tauhid, mmefeli kwenye tauhid, jambo ambalo ni la msingi zaidi. Hayo mengine akifeli za kuuza makana akaishi, aweza uza nyanya sokoni, aweza uza vitunguu na akaishi, lakini akifeli kwenye tauhid akafikiwa na mauti, yule ni gone case. Yani mshirikina hakutubia akafa katika shirki. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, haramu kuingia peponi. We huendi peponi hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, labda ngamia apite katika tundu ya sindano. Ngamia zapita, sikio lake alipiti, wacha kupita yeye, apite wapi? Yani maana yake huendi peponi kama huna tauhid. Wewe wenda motoni tena milele, waliyadhu billah, wenda milele ndani ya moto wa jahannam, huko hutoki tena. Ukishaingia ndio hutoki tena. Hasa wale watu wale ambao wakaa pale wasema wajaribu jaribu katika maisha yao ya dunia, wajaribu jaribu maisha yenyewe, umepewa nafasi ndio uchukue ujiandae kwa ajili ya akhira, yuwachezee ile nafasi. Wacha nitakwenda kwa mganga kidogo aniangalilie angalilie mambo yangu, unajua mambo haendi bila kufanya fanya hivi. Kisha enda kamshirikishe, chinja wachinja, fanya hivi wafanye. Kisha huyo ankufa, ankufa hajatubia. Huyo si ndo ashakwenda. Hata ikiwa ulikuwa waswali, ulikuwa wafunga, ulikuwa wahiji kila mwaka, wafanya nini, lakini wewe mshirikina huku, uenda kwa wachawi, uenda kwa nani, zile swala zako zote ulizoswali hazikufai chochote. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin. Ikiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aambiwa na Allah maneno haya, lau kama ukanishirikisha wewe, na yeye yuko mbali na shirki, amali zako zote zitaharibika na utakuwa katika wale waliokula hasara. Kwani wewe wafikiria hakuna makafiri wanaofanya kheri? Si wako wasaidia mayatima, walisha maskini, wako tu. Wako watu waabudu vitu vya ajabu ajabu, lakini ukija katika kusaidia wanadamu wenzao wasaidia, wajenga mashule, waangalia watoto wa kimaskini, wawasaidia na hiki na kile. Lakini yote hayo wanaofanya wakifa katika hali yao ile ya kufuru, haitawafaa chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo jambo lake ni kubwa mno, wa kabirun jiddan, ni kubwa sana. Wa kullu wahidin minna muhtajun ilayhi tadhkiratan wa tabsiratan, na kila mmoja wetu ahitajia tauhid. Tadhkiratan, kukumbushwa ikiwa iweijua, wa tabsiratan, na kuelimishwa ikiwa haijui. Aelimishwe tauhid ni kitu gani. Na tauhid kama huijui, utaishi maisha ya dhiki sana. Utakuwa waamini vitu vya ajabu ajabu. Wewe angalia, ati mtu yuamini chumvi afukuza mashetani. Ujue hivyo? Jiona, achukua chumvi aizungusha kwenye nyumba yake. Kwa nini wamwaga chumvi? Ayafukuza mashetani. Ungetia sukari basi ingelikuwa ama masala watawashwa. Chukua masala number 1, sema wenyewe namba 1 ile ya pilipili kichaa ile, nenda kaizungushe nyumba yako na majini wataingia hivyo hivyo. Kama ndani ya nyumba yako kuna upuzi upuzi, wataingia hivyo hivyo. Sasa wewe fikiria, kwa sababu ya kukosa tauhid mtu aamini chumvi, chumvi ile, enda kununua chumvi ile, eti ile chumvi itamsaidia. Ukiwacha tauhid utaamini vitu vya kijinga, vya kijinga sana. Kuna watu bwana, nikitaja hivi bwana mvingi sana, na ndio maana huku kwetu kuna khurafati nyingi, kuna khurafati nyingi, mambo ya itikadi, itikadi za kijinga kijinga nyingi. Mtu amelala mwenzake amemruka, rudi hivi utakuwa mfupi. Wewe ushazeeka utakuwa mfupi vipi? Nani anakuambia utakuwa mfupi? Yuamini ndani ya moyo wake kuwa atakuwa mfupi akirukwa. Usifagie duka asubuhi, wafukuza riziki, kwa hiyo duka labakia chafu, usifagie.
Afagii, angojea sijui ifike saa ngapi. Akija kununua maskini, kaja mtu labda ana aha, yani ana upungufu fulani, pengine nchongo ile, mtu amekuja kununua kitu wa kwanza, mkorofi wewe, nani ankutuma? Ankuja dukani kununua vitu, anataka kunitilia nuksi. Maskini kosa lake kubwa kwa sababu nkipofu, kosa lake kubwa kwa sababu mchongo, kosa lake kubwa kwa sababu labda ni kiguru, ana chochote kile ambacho kidogo cha upungufu, ni mtihani. Jamaa mwambia sikuuzii chochote, atakuletea ukorofi bwana. Mimi nishasikia mimi wafanyi biashara wewe wenyewe wauza bajia na viazi, leo bajia zimbakia yote, yule jamaa alikuja kununua mwanzo yule. Hakuna tauhid. Sio kuwa riziki ya Allah leo hakuniandikia nipate riziki kwa njia hii, ataniletea kwa njia nyingine. Kuna watu bwana, wewe fikiria, kuna mtu enda kwa mganga ili apandishwe cheo kazini, wakati pale kwenye kile sehemu ambayo yeye yaitaka kuna mtu amesoma na degree, yeye ni drop out wa standard 5 sijui 6, atakapewe cheo cha meneja, enda kwa mganga. Mganga si ashaandika pale ukitaka kupanda cheo, ama hamjaona nyinyi inaandikwa cheo? Ati enda kwa mganga ambandike cheo yeye, awekwe mahali kwa mtu ambaye atakanawe ansoma degree, yeye ni drop out of standard 4, atakayewekwe pale. Mganga amwambie atakwenda, basi apewa mgongo kama mjiti autie mfukoni, ambao ushike ushike huo utapanda cheo. Akimwona yule bosi au kangura hivi, jinga mkubwa wewe. Ndio hivi ndio utapanda cheo. Si angelikuwa huyo mganga basi ampata cheo kikubwa cha mganga mkubwa duniani. Watu wachezewa akili kwa sababu ya kuikosa tauhid. Mujtamaa umekuwa na itikadi za ajabu ajabu. Wewe wafikiria ukijua tauhid mtu atakuchezea akili? Wallahi hakuna mtu anaweza kuchezea akili na wewe unajua tauhid. Hakuna mtu atakuchezea akili. Kuna wakati huko nyuma sisi wadogo sisahau, kulikuja na jamaa wakatoa diaya kuwa mtu amemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia sijui aseme kitu fulani awaambie watu, kisha ukitaka kujua ushahidi wa kuwa wewe ni mkweli ili waamini, katika kila msahafu utaona nyusi ya Mtume pale ndani, nyusi sijui kama mkope. Basi misahafu ilifunguliwa jamani, watu wafungua msahafu atafuta. Sasa katika kutafuta, jamaa akiona tu akosa fungu, hii hapa naiona, na watu waamini mkope ya Mtume, sifahamu. Kuna barua ilikuwa yasambazwa eti ya mchunga kaburi la Mtume. Makumbuka barua, lazima utoe kopi 20, au usipotoa kopi 20 mtu wako atakufa ama wewe utakufa. Basi namuona siku moja, namuona bwana mmoja azunguka atafuta fotokopi zimfungwa Jumapili nafikiri. Sasa sahibi yake anamshika anamleta kwangu. Bwana, hii sasa ninapewa bwana sister, nimeambiwa nitafute kopi. Nikiichukua ni ile barua, nikaikatakata hivi, nikamwambia mwambie mimi ninaikata nife. Huu puzi huu nyinyi muamini huu, lakini kwa sababu ya kutofahamu tauhid. Wewe ushakwenda Madina, pale Madina kuna mchungaji wa kaburi, wewe wafikiria ni kaburi la babu yako? Huko kwenu mnzoea huko kaburi lenu la kwa mchungaji. Wafananisha kaburi la Mtume sallallahu na makaburi ya watu wasiojielewa huko. Yaani kuna mtu kazi yake pale kugati yosafisha ile kaburi nini. Ushaona hilo hicho kitu? Nyinyi mna nini nyinyi? Ile mbiladu tauhid bwana. Na ukienda pale na shirki zako utakula makonde wewe. Nakwambia ukweli, kuna siku kama miaka 5-6 iliyopita tulikuwa umra, tuko Madina. Mimi nashangaa siku hiyo askari walikuwa wengi kweli kweli, wengi sana. Kuna nini? Kisha baadaye nikaja nikafahamu mwaka uliopita kabla yake mahurafi walifanya kwa nguvu kama maulidi siku ya kuzaliwa kwa Mtume sallama pale ndani ya Masjid an-Nabawi. Kama hii clip mliona, ilikuwa video ya sambazwa, walisimama pale ya Habib ndani ya msikiti wa Mtume sallam. Wakati Mtume sallama akizungumzia Madina asema man ahdatha fiha hadathan au awa muhditha, mwenye kuzua uzushi ndani ya mji wangu wa Madina, fa alayhi la'natullah wal malaika wan nasi ajma'in, laana ya Allah iwe juu yake na kwa idadi ya malaika na watu wote. Khurafi ndio kufanya mambo kama haya. Wakasambaza kusema tumesoma ndani ya msikiti wa Mtume.
Kama kusema tulikojoa ndani ya msikiti, afadhali wewe alikojoa kuliko wewe uliofanya ukhurafi. Najua mtakasirika, eh? Nasema kusudi. Afadhali mtu alikojoa msikitini pale, Mtume sasa yule bedui alikuja kukojoa pale, aliwaambia masahaba nini? Mwacheni bwana, mwacheni amalize. Kamalize kasafishwe. Wewe ndafanya bid'a bwana ndani ya msikiti. Wewe utafanywa nini na masahaba ukionekana unafanya bid'a ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sinawaambia afadhali yule alikojoa hakufanywa kitu, mwacheni amalize kukojoa. Najua mtakasirika na hadithi hapa, jamaa nkojoa pale kaachwa. Nyinyi mwafanya bid'a ndani ya msikiti bwana. Kisha wakatangaza. Sasa walivyotangazia, nafikiri ile mwaka uliokuja walijaa. Unajua leo pia tutafanya. Wakaletewa askari, ukishikwa waganyiza peremende tu hapa. Kuna wengine walikuwa hiyo hiyo mwaka hiyo ambao wamfanyie kelele, wazunguka watu wa peremende, kisha happy miladun nabi, happy miladun nabi, watoto wa peremende. Ha, watu wasipewe mimi kazi ya kuwachapa. Yani wazunguka kama vile happy birthday, happy birthday, yazunguka na vijiperemende yaganyizia watu. Kamba hapa ukishikwa ganyizo peremende sijui afanya nini hapo, utatutambua sisi nani. Mbona watu wamfyata mkia yao makhurafi wote kimya. Nilifurahi sana, nilifurahi sana. Hakuna bid'a kule. Kisha waje kutuambia bana kuna barua ati inaandikwa na yule mchungaji kaburi. Hakuna mchungaji kaburi kule bana. Hakuna mchungaji kaburi, wala khaufun alayhim wala hum yahzanun. Sasa vitu kama hivi vyaenea katika mujtama kwa sababu ya watu kuikosa tauhid. Watu wakawa waamini vitu vya kijinga kijinga. Wallahi wasikitikia watu waamini vitu, jicho tu likipepesa hivi, sijui jicho lipepesa hivi, akwambia sijui maana yake ni wasema nini, kitu gani? Akijiuma watajwa wewe, watajwa na nani wewe? Chakula kitamu kinkuzidia ukajiuma ulimi. Aste aste, wacha tamaa, kula polepole. Natajwa, untajwa na nani? Hizi naambia ni kweli, hizi khurafati hizi zinatokana ati mtu yawashwa mkono hivi nitapata pesa. Shika pilipili utawashwa na mkono uone kama pesa zitakuja. Na nikianza kutaja hizi ambazo ziko Mombasa kwetu hapa sitomaliza. Lakini ukiwa husomi tauhid, ndio yale niliyozungumza kule nyuma, utaamini kuwa mashizi akipakwa mtoto hapa yamzuia na hasad. Ndio mkuona kina mama maskini, mtoto maskini anzaliwa apakwa mashizi hapa kwenye ubapa. Kwa nini? Ili watu wamuone si mzuri, wasije wakampiga aini. Mashizi jamaa ya sufuria ya makaa. Wallahi, na ukijua vitu kama hivyo hujui ucheke, hujui wasikitikia watu maskini, lakini wao waamini. Sikwambii wanaokula mchanga wa kaburi. Sasa aamini kuwa yule aliyezikwa pale uwalii, aenda chukua mchanga utia mfukoni. Wewe usifikirie yule ni mwenda wazimu, mtu na akili yake achukua mchanga wa kaburi autia mfukoni. Kwa nini watia mfukoni mchanga wewe? Una baraka. Mchanga wa kaburi una baraka eh. Alafu enda kufanya nini? Aenda kula, changanya na maji, anwa. Mtakufa nyinyi na maradhi mabaya mabaya eleweki nyinyi. Haya bana, turudi hapa. Wa fi hadhihi ar-risala min maalim at-tauhid shay'un min al-bayan limanarati at-tauhid wa maalimihi min khilal al-masail al-atiya. Kwa hivyo haya masala atabainisha hayo maalim. Unaona kama tuseme ni landmarks za tauhid. المسألة الأولى يعني المعلم الأول خصائص التوحيد وفضائله، تزungumzia fadla za tauhid. Pili, حد التوحيد، تعريف التوحيد، تعريف yake na uhakika wake وحقيقته. المسألة الثالثة تحقيق التوحيد وتكميله. المسألة الرابعة نواقض التوحيد ونواقصه. المسألة الخامسة مصدر التوحيد ومنبعه. المسألة السادسة ثمار التوحيد وفوائده. فهذه ست مسائل أو معالم يدور حولها الحديث في هذه الرسالة بإيجاز واختصار. Kwa hivyo tutazunguka katika kuyazungumzia haya mambo sita aliyotaja hapa katika hii risala. Wa kullu mas'alatin min hadhihi almasail tahtaju ila bastin wa sa'atin fi albayan.
Kila masala katika masala yahitajia kufunguliwa, kuelezwa kwa kina, watu waelewe. Lakinani saajtazi'u fiha min alkalami ma yuhaqiqu almaqsuda biidhnillahi tabaraka wa taala, ingawa mimi sitorefusha, sema nitafupisha, nitaji yale ambayo yatafikishia yale malengo tunayokusudia insha Allah taala. Wa minhu wahdahu yustamaddu alaun wa yustamnahu at-tawfiq, kwake yeye Allah peke yake ndio tutaka msaada na tutaka maafikisho yake. Mas'alatu al-ula insha Allah taala ndio tutaanza kuyazungumzia moja baada ya jingine kwa uwezo wa Allah. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala yuthabbitana wa iyyakum ala at-tauhid hatta nalqahu wa huwa radin anna. Nasaluhu subhanahu wa ta'ala أن يوفقنا لما يحبه ويرضى وأن يتقبل منا صيامنا وقيامنا في هذا الشهر الفضيل. وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.